Saidi, kama sio mara ya kwanza kwa Yanga kwenda pale na kupata ugumu kupata matokeo, kwa nini sasa mashabiki wanazitupa lawama kwa kocha?
Trend tu. Yaani watu wanaishi tu kwa sababu kuna upepo unapita, watu hawamtaki kocha, yani kila mtu tu akisema bwana kocha huyu sio kocha. Huyo unamuuliza huyu kocha hamtaki kocha, muulize kosa lake nini? Alafu akuambie jibu lenye maana.
Okay, wewe unakubaliana na kile ambacho kocha anafanya?
Atakwambia kwamba mpira wake hauvutii. How?
Je, wewe unakubaliana na kile ambacho kocha anakifanya?
Mimi nimeshasema msimamo wangu mimi ni kwamba kocha hana kosa lolote. Sio kuchezea Mbeya, uwanja wa Taifa hana kosa. Kosa lake nini? Hii ni mechi ya 10. Si ndio?
Mechi ya 7.
No, jumla yake tangu kocha amekuja.
Kwa maana Yaani ukihesabu mpaka za kirafiki zile waliocheza na Lion, waliocheza sijui na Bandari, Ngao.
Mchezo mechi za kirafiki. Za kirafiki. Hii ni mechi ya 10. Hajapoteza.
Okay.
Sawa. Amefunga goli 21, amefunga goli 2 tu. Katika hizo timu zilizoingia huko Simba imo. Na Simba wamepokea kipigo. Na watu wakatoka pale wanachinja. Simply that was Simba.
Lakini jemedari wanasema kwamba taratibu taratibu bado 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 maliza gogo. Kimeanza kwa kupata matokeo. Watu hawaridhiki na kile ambacho kinapelekea hata hayo matokeo Twende tu taratibu kwanza.
Nani anapaswa kuridhika? Unajua
Hawaridhiki na kile ambacho kinapelekea hayo matokeo kupatikana.
hii nchi bwana.
Kweli wanapata, watu wakisema kwamba ni performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini mbinu za kocha hawakubaliani nazo. Leo wamefika kwenye kusari. Maanake kinachofuata hapo kinaweza kikawa kibaya zaidi, na ndio maana mashabiki hawataki kile ambacho wanakiona. Sidhani kama pia hata upande wa management wanakubaliana. Ndio maana hata Ally Kamwe alisema kwamba wamesikia na wanafanya tathmini
Wamesikia nini? Hayo No, kwani unafikiri Ally Kamwe atasemaje?
hayo malalamiko ya mashabiki.
Anasema si tuwasikilize washabiki.
Lakini pia tukiangalia hata kwa upande wa bao, tufanye mfano labda Liverpool. Mashabiki ni muda mrefu walikuwa hawamtaki Arne Slot, lakini baadaye wakaja wakaingia kwenye mfumo. Msimu umeanza, wameanza kupata matokeo, wanapata matokeo lakini sio vile ambavyo wamezoea au kwa mapema.
Wakati gani walikuwa hamtaki Ancelotti?
Hata wakati amefika.
Alafu
Baadaye wakaanza kuingia kwenye mfumo, lakini wakamkubali.
mwisho wa siku ligi ilivyoisha ikawaje?
Lakini ligi imeanza.
Sikiliza kwanza.
Sijamaliza sasa sijamaliza ninachokisema.
Ngoja, ngoja kwanza. Ngoja basi.
Yaani anataka kumwambia
Twende mdogo mdogo.
Tulia.
Jemedari kwamba aliwapa ubingwa.
Baada ya ligi kuisha ikawaje?
Aliwapa ubingwa.
Sasa kwa nani anatakiwa kuridhika?
Lakini sasa hivi msimu ulivyoanza, mashabiki hao hao pamoja na wote wanaohusika
Mwisho wa siku, mwisho wa msimu waliridhika au kuridhika?
waliridhika, walipata ubingwa.
Wamepata ubingwa. Sikiliza bwana.
Sawa.
Mwalimu ni mtaalamu. Sawa? Na wakati mwingine unajua mchezo wa bao.
Na ujua.
Umewahi kuona watu wanacheza?
Ndio.
Mimi nacheza. Mimi ni mtu wa pwani, sio na shaka. Wanasema bao la fundi halinoni, yani halipendezi. Upande wa fundi sikuna kete pale ziko 64. Sawa? Wewe kule 32 na mimi 32. Ukiona kwako kuna maketekete mengi yamejaa, unajua wewe sio fundi. Upande wa fundi au ina makete mengi.
Aha.
Yeah.
Sawa.
Na ukija ukiangalia unasema ah, huyu anafungwa sasa hivi. Mwisho wa siku yeye ndo anakula kula zote zinaisha.
Naomba niongezee kitu.
Sikumaliza point yangu, lakini
Naam.
Okay, twende.
point yangu ni kwamba baadaye wamerudi pale watu wakiwa wanaunganisha kwamba alikuwa anahusika mbinu za Jurgen Klopp amezikuta, amekuta vitu vingine vimeendelea, ameendelea pale alipoishia Klopp. Na sasa hivi ameanza yeye msimu mpya. Trend yake ya kupata matokeo ikawa inaonekana si sawa sawa na ile ambayo Liverpool wamezoea, lakini walikuwa wanapata matokeo. Lakini ghafla bin vu ameanza kupoteza michezo miwili mfululizo. Hiyo haileti hofu. Kwa mfano kama Yanga ambao wanaibua hiyo hofu sasa kwamba tunapata matokeo lakini katika njia ambayo ni ngumu tofauti na ile ambayo tumeizoea, na sasa tuna sare. Kwa nini tusihofie kama tutakuja kwenye kupoteza?
Ipi? Yaani mimi unajua kuna kitu sikielewi vizuri. Labda mimi nataka nielekezwe. Unajua wakati mwingine unaweza kukaa sehemu ukajihisi kama wewe unajua mpira, kumbe wewe hauna kitu kabisa.
Ndio hujui.
Na watu wanajua wako sehemu na wewe hujawafikia.
Naam.
Sawa? Mimi nataka nijifunze hapo. Kwangu mimi kama Yanga wamecheza na timu dhaifu, basi timu hiyo ni Wiliete sijui. Sawa? Na mwafunga goli 5, 3 kwao, 2 nyumbani. Na
Sasa si ndio hiyo wanasema inaamuliwa na mchezaji mmoja mmoja.
kuna shida gani mchezaji kuamua game? Kuna shida gani?
Mbinu za mwalimu hazionekani.
Yaani nani aniambie kwamba mbinu inayotakiwa ni hii hapa ambayo hapo hatuioni? Ipi hiyo? Hiyo mbinu, maana unajua hilo ni neno rahisi. Sikiliza watu wa mpira walivyo. Urahisi timu ikizidiwa, mtu kakaa zake jukwaa atakwambia kati hapo kati. Kati kwa nani sasa?
Kwa yoyote.
Tunazidiwa kati hapo. Kati angalia kati yupi? Kwa sababu hapo kati.
Tunapozidiwa, je, ndio inapoanzia tatizo? Watu wanafikiri kuna mbinu ukizibeba hivi ukiziweka tu kiwanjani zinacheza mpira. Hakuna. Mbinu zinakuwa executed na wachezaji. Sawa? Yaani mwalimu anakuja, anaangalia wachezaji waliokuwa nao, anakuja na mbinu yake, labda ya kwanza iwe tutachezaje kutokana na wachezaji hao waliopo, labda natengeneza mfumo. Mfumo wangu mimi huu, tutashambulia kupitia huku, itakuwa hivi, itakuwa hivi, fulani majukumu yako yatakuwa haya, kutokana na watu walio wakuta. Lakini kama hawa watu hawafanyi kazi yao sawasawa kiwanjani, hicho kitu hakiwezi kutokea. Believe me, nataka nikuambie, alikuja Gamondi hapa na watu wakawa wanasema anatumia timu ya
Ndio.
Yeah.
Ya Nabi.
hana lolote, tumia timu ya Nabi. At the end of the day alishinda kila kikombe, si ndio?
Kila kitu.
Kwenye nchi hii.
Sasa watu hawaoni kama anatumia hata mbinu zile za wale waliopita.
Unajua mimi shida yangu mimi ndio iko hapo. Hawa mashabiki mimi nawajua. Hawa mashabiki wenyewe, apigwe mtu Dalis, apigwe mtu Tobo, mpira ukienda ukifungwa, yeye ana enjoy.
Vibaskeli vingi.
Sawa? Na kesho timu hiyo hiyo ikifanya hivyo vitu vyote hivyo alafu ikapoteza, wataandamana pia. Watasema wachezaji hawa wana mpango wote. Sio nini nini. Leo wanasema timu hii ni ya mchezaji mmoja mmoja. Of course kila mchezaji ana uwezo wake na ndio maana wamesajiliwa. Inapotokea kuna mchezaji anaweza kukuamulia mechi, that is an advantage. Je, kama itakuwa watu wanacheza kweli, mnaona wanapasiana, wanaenda wafungi, alafu hakuna mtu ambaye anaweza kujitolea kumaliza game, inakuwaje? Inakuwa mnasifiana tu kwamba tunapasia, tunacheza vizuri, mbinu za mwalimu, naona tunapopiga cross alafu game haifi.
Okay.
Tunahitaji mtu ajitoe aende akamalize game, sio?
JEMEDARI.
Tunahitaji hao watu. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu apewe time tu, muda tu, muda ndo hakimu wa haki.
Naam. Okay.
Leo tutamuonea, sawa? Hivi mtu aniambie katika kiwanja cha Mbeya kama anavyosema mwalimu, anavyosema Jeff, unamtaka nani aende pale akapiga daladala mpaka mpira uingie?
Walikuwepo pia waliokuwa bora na wakupata matokeo pale.
Na mtu aniambie hivi, jana Yanga walizidiwa. Nani aniambie Yanga walizidiwa jana?
Hapana.
Si ndio dominate game? Lakini mpira ukuingia wavuni. Lakini pia Yanga wanacheza ligi. Hizi timu zingine hizi, Yanga ndio the best team kwa miaka 4. Uongo? Watu wanakaa na wenyewe, wanakaa chini, wanafanya homework yao vizuri, wanatafuta namna ya kucheza na timu bora. Sasa watu wakifanya kazi yao ikafanikiwa, hawa kwa nini wapewe credit? Yaani kwa nini tu? Yaani unajua nchi yetu ilivyo ni kwamba jana Yanga hivi wameshindwa kufunga, basi leo Simba wafunge tu. Yaani leo Yanga wafunge, kesho Simba wafunge, kesho kutwa Yanga wafunge. Sasa mpira wa wapi huo? Hakuna mpira wa namna hiyo. Hata hizi timu zingine zina wachezaji, zina walimu, zina budget. Wanakaa walimu wakatengeneza mipango, wakaja kusema jamani, tuwazuie Young Africa kwa Mbeya City kupata alama 3 ingekuwa ni bonus, lakini kwao wao kupata alama 1 against Yanga, that is what they planned. Ndio maana muda mrefu walikuwa wanakaa wakasema tutakustukiza, wewe ni mtu mkubwa, sisi tutakuheshimu, tutakustukiza. Kijana wangu Vitalis Mayanga alikuwa leo ndo anatajwa mjini.
Yeah. Ana trendi.
Funga tu ile kwa touch ya kwanza, ile ile touch ile unataka kupigia kanzu ndo touch ya kufungia. Funga moja kwa moja tuondoke. Sawa? Lakini mimi niliona mechi ya Mbeya City na Azam pale Mbeya.
Yeah.
Yeah.
Na nikaandika, jamani, Mbeya City wana timu kwa sababu
Na hata wiki iliyopita ulisema hapa pia.
wana wachezaji wenye uzoefu kwenye ligi hii, wamewahi kusumbua.
Ndio.
Mmoja wapo ndio yule Mayanga, Peter Mwalyanzi, nilitaja Ame, nilimtaja
Mayanga ya. Wote walikuwepo, Mateo Anton alikuwepo, Chibada.
Mateo Anton.
Kibada, nilitaja fullback ya kushoto Mbegu,
Ya Mbegu.
Mbegu.
nilimtaja Abibu Kiombo. Lakini wana watu wao na wenyewe waliopanda nao timu, waliopandisha timu ambao wamecheza against Azam wakawafunga kwenye FA msimu uliopita, sio? Wakacheza against Simba hapo wakafungwa 3-1, sio 3-0.
Lakini Mbeya City walionyesha quality.
Lakini Mbeya City walionyesha kitu zaidi, wana mwalimu ana uzoefu kwenye ligi and tactically ni mtu mwema kabisa, amewahi kufundisha timu zikaonyesha ushindani. Nikatoa na mfano JKT waliwahi kufungwa, JKT au JKT Ruvu, mwalimu akiwa Malawi na goli la Chama, akarudi kusema hakunifunga Simba, alinifunga ni Chama dakika za jioni.
Ndio.
Unanielewa?
Yeah.
Huyo mwalimu ndio mwalimu wa hiyo timu. Lakini nilitoa tahadhari, uwanja wa Mbeya ni mbovu. Mwalimu huyo atufundisha tu, atuambie ukweli tu, hataki tu kukubali. Uwanja wa Mbeya ni mbovu kaka.
Okay.
Kucheza ligi mbovu.
Sawa. Uwanja wa Sokoine ni mbovu.
Nakusikiliza. Ulikuwa na swali unataka kuongeza?
Nataka niongezee kwanza, pongezi kwa Jessica, amewasilisha maswali vizuri na umeyajibu kwa uzuri kabisa kabisa. Mimi nataka nipite katika kile ambacho ulikiandika. Umeandika heshimu kazi za watu.
Ndio.
Kocha amecheza jumla ya mechi 10.
9. Wakati ule ilikuwa 9.
Yes, na ameshinda zote.
Yeah.
Sasa kwa nini nimeanzia hapa Jemedari Saidi? Nimeona umejikita zaidi kwenye hizi takwimu za kocha Romain Folz, na wala hilo halina shaka ya namna yoyote, lazima tumpongeze. Pili, mimi navaa viatu vya wasikilizaji wetu ambao kuna wenye uelewa mkubwa, uelewa wa kati na ambao uelewa wao ni mdogo kabisa katika masuala haya ya kabumbu.
Kidogo kiasi. Yeah.
Ulivyomtazama kocha Romain Folz katika mechi yake ya 10 mpaka hivi sasa, kuna kitu gani ambacho kwake umegundua picha ya klabu ya Yanga namna inavyocheza? Wewe ni mwalimu, kuna kitu umeshaking'amua kwamba huyu kocha ni kocha muumini wa mfumo gani, falsafa yake iko hivi?
No, sizungumzi kuhusu falsafa kwa sababu inabidi ukae naye umhoji kwamba bana, hivi what is your philosophy?
No. Yeah, okay.
Na kwa mwalimu ambaye ni professional, is open, anaweza kukwambia kwamba bana, imani yangu mimi kwenye mpira ni kufanya 1, 2, 3, 4, kwa sababu ina base zaidi kwenye mawazo yako.
Yeah.
What do you believe? Sawa, ile belief yako inaweza ku work out kwa aina ya kikosi ulichokuwa nacho.
Okay.
Sawa, lakini pia kuna falsafa mbili, kuna falsafa ya klabu, kuna falsafa ya coach.
Coach.
Na wakati mnatafuta kumemploy mwalimu, lazima klabu mzungumze naye, mujue yeye falsafa yake nini, yani muumini wa kitu gani yeye kwenye mpira na cha kwenu kipi.
Yeah.
Mnaweza mkaungana mkatengeneza kitu kimoja, of which I think and I want to believe kwamba Young Africa walifanya hivyo, kwa sababu unajua kitu kingine ambacho kinanijenga imani, hauwezi kuja kuwa kocha wa Young Africa ukapata timu wewe kutoka South Africa sijui wapi wapi wapi, if you are not a real professional.
Okay.
Sawa, haiwezekani kwenye dunia ya leo, haiwezekani.
Lakini pia no.
Iliweza kutokea zamani. Alafu mimi ni muumini wa hivi, kushindwa kufanya kazi sehemu moja haimaanishi wewe sio kocha mzuri.
Yeah, hiyo nakuelewa.
Hicho ni kitu cha kwanza. Yaani unajua kuto kupata matokeo kabisa, na mimi ningeona kochi huyu hapati matokeo, na ningeweza kusema kwamba kochi huyu hapati matokeo kama unaona pia kwamba mbona kuna vitu unaviona Gary O'Neil, sio? Mimi niko na mtu ambaye anasema huyu kocha anaweza kuja kufukuzwa, lakini huyu kocha kuna kitu anakiamini na unakiona kinatokea. Ila it was baada ya muda. Jamani, mechi za kimashindano kwa mawazo yangu mimi, mechi za kimashindano ni 4 ndio amecheza. Unaweza kuiweka ya 5 ya Simba, I don't believe ni mashindano, si ndio? Ngao ya jamii. Lakini amecheza mechi 2 za Champions League, ameshinda zote with clean sheet. Akaja kucheza mechi ya ligi akashinda vizuri tu na Pamba. Amekuja kucheza mechi hii ametoka sare, si ndio? Guys, tukubaliane kwanza. Mtu aliona mechi ya Pamba, aliona jinsi Pamba alivyong'ata meno. Sawa? Wanakuja kucheza na timu ambayo wanaona ndo kioo. So everybody anakuja hapo akiwa amepania kucheza hiyo game. Sawa? Na Yanga wanapaswa kupania kuwaonyesha sisi tuna uwezo kiasi gani. Lakini ukaweza kuona fitness level ya timu zote mbili ilivyokuwa, at the end of the day timu bora ilishinda kiwanjani. Si ndio?
So langu la msingi jemedari.
Sasa mimi naona mwalimu anachojaribu kufanya ni kuingiza mawazo yake kwenye timu ambayo leo hivi kwenye mechi 4 za kimashindano huwezi kukaa pale ukaona unless mzungumze na kuambia unajua mimi nataka kitokee hiki.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ukienda kiwanjani unaweza kukiona hicho kinachotokea, au naenda kwenye kiwanja cha mazoezi uone ana insist on what na anachotaka kitokee kiwanjani ni kipi.
Okay.
Lakini mimi tu general naamini na nikiona timu inavyocheza, mimi nakwenda kwenye yale mawazo ya watu wanaosema Tu, yani timu yani mchezo wake haufurahishi.
Wanakuambia hatuioni Yanga.
Yani unapima na nini? Unapima kwa matokeo ya msimu uliopita, si ndio? Ndio narudi tena kuambia watu walimpima Gamondi kwa msimu wa Nabi. Nabi mwenyewe aliwahi kusema nipewe miezi mitatu, na baada ya miezi mitatu Nabi pia alikuwa anaonekana huyu tena tulikuwa tunapata na maneno Nabi amepewa mechi mbili, ilikuwa mechi moja inahusiana na Al Hilal ambao walifungwa hapo akaenda kutoka Swisari kule. Jamani, Nabi anaondoka.
Kuna ile game ya Club Africain nasikia alikwenda na mabegi yake kabisa, maana kule kwa nyumbani.
Mwisho wa siku Nabi amebaki ndio mwalimu aliyefanikiwa zaidi kwa siku za karibuni akiwa na Young Africa, akipeleka mpaka fainali. Lakini huyu ni mwalimu ambaye watu leo hawakupima kitu kingine chochote, walikuwa wanasema tu huyu sio mwalimu, huyu sio mwalimu. Na tuna trend tunayo. Yaani mtu anataka leo awahi kuwa wa kwanza kusema huyu sio kocha, kesho akifukuzwa aseme si nilisema, si tulisema sisi huyu sio mwalimu.
Niliwaambia
No. Kwa mimi nasema hii mwalimu mnampimaje? Anacheza mechi hizi hapa wakati anajenga timu na matokeo mazuri anapata.
Lakini Jemedari, wewe ni kocha, unaiona flow ya timu kwamba timu inaanza nyuma, wanacheza kati, viungo ama pembeni huku, hicho kitu unakiona kwa Romain Folz?
Yes. Kwa mawazo gani? Yaani unajua unachoniambia unachokitaka wewe mkai, mwalimu anakitaka hicho. Unajua nyinyi ndio mnapokosea hapo.
Sasa mwalimu anataka nini?
Unajua nyinyi mnataka hivi, mpira utoke hapa uingie pale, upigwe hapa, ukapigwa cross.
Ndio. Watu wana overlap.
Hayo ni maelekezo ya mwalimu
kama ile kama Bruce Lee.
Kama PlayStation. Unaona? Yaani mawazo yako wewe unafikiri ndio unataka yatokee kiwanjani. Je, hayo ndio mawazo ya mwalimu? Anachowaambia wachezaji wake wafanye ndio hicho? Unajua mpira ni maelekezo tu. Kuna mtu mmoja anasema kwamba Yanga haipigi pasi nyingi. Kwani timu ikicheza direct football huo sio mchezo mzuri?
Mchezo mzuri.
Timu haiwezi kucheza pasi tano ikawa imefika golini na ikafunga goli na ikawa tishio. Ni lazima ni lazima iwe kampa kampa tena.
Inakuwa tishio.
Sijui mtu mmoja alishawahi kusema kama Bruce Lee, kum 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 kum, ndio hivyo.
Tatizo mazoea,
Sawa.
Mpira
mazoea.
Sawa.
hauko hivyo jamani.
Basi.